Diwani kwenye kata hii alikuwa ni wa Chadema na mbunge alikuwa ni wa Chadema na halmashauri ilikuwa ni ya Chadema. Lakini nilishangaa kwenye mkutano wa wananchi ambao wanataka kujenga shule, watu wa Chadema walikuwa wanapinga. Kwa sababu pita kuambia wananchi wasichange maendeleo, mimi siwashangai. Kwa sababu walianza kuipinga Kiwamamba. Robinson alisimama na kumbuka alitoa tripu ya mchanga. Mchanga wake ulikuwa na baraka. Leo tunapozungumza ujumbe wa kamati ya siasa, mmeona shule ya Kiwamamba watoto wanasoma, wapigie watu wa Kiole makofi. Lakini pia nilipoenda Nkerege, wananchi wale wenyewe kijiji cha Nkerege walikuwa na mpango wa kujenga sekondari, wakawa wanakwamishwa na viongozi, lakini niliwatia moyo. Leo tunapozungumza Nkerege watoto wanasoma sekondari pale Nkerege. Lakini nilikuja hapa walikuwa na mpango wanajenga zahanati hiyo. Leo niona zahanati imesimama. Kama sio utapeli uliofanyika hapa leo, ina maana watu walikuwa wanatibiwa hapa, wasingekuwa wanaenda mbali. Lakini walijenga miradi miwili kwa mkupuo, walipiga zahanati, lakini wakati huo pia wakaweka nguvu katika sekondari yetu ipo kale. Kitendo cha kujenga madarasa matano, matundu ya vyoo tena ya wanafunzi na walimu, alafu wamepaka mpaka rangi. Naomba mjipigie makofi wananchi, wamefanya kazi kubwa sana. Haya maendeleo ni ya kwenu, watakaosoma ni watoto wenu. Anayekuja kuambia msichangie maendeleo, huyu ni muuaji, huyu anawadanganya. Na bahati mbaya naye waambie msiende kwenye maendeleo, na mkienda msichangie au muende mpinge, yeye hakai hapa Tarime, watoto wake hawasomi hapa, anakaa Mwanza, mke wake anakaa Mwanza, watoto wake Mwanza, na wanasoma shule za Kiingereza pekee. Anataka watoto wenu wasisome. Msimsikilize. Tulikuja hapa ndugu mwenyekiti, baada ya kufanya kazi kubwa sana kwenye kata hii, kitendo kile cha kuiba fedha, na fedha si kwamba ziliibiwa na mtu wa mtaani, fedha zilitolewa kwenye akaunti ya Nyagisya na mtumishi wa serikali na washirika wenzake. Sio kwamba ni mtu alitoka pembeni, kulikuwa na mtendaji wa kijiji hapa alishirikiana na wenzake, wakafoji sahihi, wakachukua milioni 70 ambayo milioni 50 ililetwa hapa na Mama Samia, milioni 15 halmashauri ya wilaya, milioni 5 ilikuwa mfuko wa jimbo. Watu wako hapa kwenye kata hii mwenyekiti, yako masalia ya upinzani ambao wanakwamisha watu wasifanye kazi ya maendeleo. Hapa kwenye kata hii kuna mradi wa maji. Ule mradi wa maji kulikuwa na pampu. Sasa kwa sababu wana mradi ambao unaweza kutumika vizuri, ikatakiwa kile kifaa kipelekwe sehemu nyingine. Kilipohamishwa kwenye vijiwe, wakasema Robinson ndo ameiba, Robinson ndo amehamisha. Wakaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, wakaambiwa kuna mitambo inawekwa mahali kwa muda, mkipata mradi ambao unajiendesha unapeleka sehemu nyingine kwenda kusaidia wengine. Hilo nalo pia wakashindwa. La pili, fedha hizi, huyu mama amepata shida sana, alikuwa anapiga simu analia, fedha zimejaa kwenye akaunti, wanamwambia Robinson huyu ni tapeli, Robinson ndio ameiba. Mimi nikaja hapa nikawaambia, kwa kazi ambayo mnafanya wananchi kwa kujitolea, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia, halmashauri ambayo inaongozwa Simon Kresi, na mimi ni mbunge wenu na Angisho yupo, sisi hatuwezi kuwaacha. Niliwaambia sikuambia, na nikaomba tupe muda. Uongo kweli? Sasa nataka niwaambie, yule mtendaji ambaye aliiba fedha zenu, kazi kwanza amepoteza na kesi inaendelea. Ameshafunguliwa kesi na kazini hayupo, yuko mtaani. Na wale washirika wenzake walikimbia wengine mpaka Dar es Salaam. Tulifuatilia kwanza, fedha alienda kuzitoa kwenye benki ya NMB. Kule kuna kamera, walimulikwa wakatambuliwa, na kila mtu ana kesi ya kujibu. Jambo la pili, tuliwaambia kwa maagizo ya mwenyekiti wa chama, kwa kuwa fedha ile ilikuja kusaidia maskini wa Kiole, maskini wa Nyagisya, akina mama na watoto na wazee wapate huduma hapa karibu, fedha zirudishwe na NMB kwenye akaunti, kwa sababu na wewe walipitisha fedha kwa simu, yaani matapeli wanapigiana simu kudhibitisha, unaulizwa hii saini ya kwako, wakakubali kutoa fedha milioni 70. Hizo fedha waliandikiwa barua na mkurugenzi kwa maagizo ya viongozi wa chama na mwenyekiti wa halmashauri. Ninapozungumza fedha milioni 70,300,000 zimerudishwa mwenyekiti kwenye akaunti hapa Kiole na Nyagisya zipo kwenye akaunti.
Kwa sasa mtendaji wa kata na mwenyekiti wa kijiji na ile kamati ya ujenzi, kazi ianze mara moja. Tunataka zahanati ikamilike na watu wapate huduma hapo kwenye zahanati yetu. Tulikuwa tumepanga, ndugu mwenyekiti, watoto wakimaliza darasa la 7 wasiende mbali, wasome hapa. Kwa hiyo wao wakafanya kazi, tukafanya mkutano hapa, wana eneo kubwa kweli kweli na majengo yamekamilika. Lakini nilipopeleka hoja kwenye kikao, bahati nzuri Mheshimiwa Diwani Robi John ni mwenyekiti wa kamati ya fedha. Wanakaa kila mwezi kupitia fedha ya mapato na matumizi ya halmashauri ili kutenga fedha kwenye kata mbalimbali. Nilipopeleka hoja kwenye kikao, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na madiwani walikubali kwamba hapo tulete fedha shilingi milioni 28. Hizo fedha ni kuweka milango, kuweka madirisha na kuangalia hiyo fedha ikibaki itafanya kazi nyingine. Lakini nataka niwahakikishie ndani ya mwezi huu wa 3 hii shule itakuwa imekamilika kila kitu na watoto wataanza kusoma hapa.